Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna mada nzuri inasema hivi kwamba hakika tatizo lako leo lifanye kama faida kwako. Inawezekana kwenye maisha yako baada ya kuachwa, baada ya kutendwa na mpenzi wako, hilo tatizo umeliona kama ni chanzo cha kuzika ndoto zako, chanzo cha kuzika afya yako, chanzo cha kuzika hatima ya maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kwenye maisha yako bado kuna thamani ndani ambayo inakwambia hata kama umeumia bado una uwezo wa kuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani. Kumbuka leo ukianza kuyachukia maisha yako, kujinenea mabaya, kujiwazia mabaya, kujitamkia mabaya, hakuna jambo lolote litakalokuja kuwa sahihi na zuri kwenye maisha yako. Inawezekana ni sawa unaumia, sawa unateseka, sawa unapitia magumu ambayo muda mwingine inafikia hatua unasema bora nichukue kitanzi niende nijinyonge, bora mimi sina thamani yoyote ya kuishi hapa duniani. Lakini leo nataka nikwambie kwamba hakuna mtu yeyote ambaye hapitii matatizo. Wewe tatizo lako unaona ni kubwa na linakuzidia, lakini kuna watu wengine wana matatizo makubwa kama ya kwako. Ukitaka ujue ukweli, uje upange siku moja umsikilize kila mtu na jaribu kukusimulia stories za maisha yake, hadi wewe mwenyewe utaanza kusema bora mimi. Ndio maana kwenye maisha isifikie hatua ukayachoka maisha yako, ukajiona wewe hufai na hauna thamani yoyote. Nataka leo nikwambie kwamba thamani yako ni kubwa, nguvu yako ni kubwa, nguvu yako ya ndani ina uwezo wa kubadili matokeo hasi na yakawa chanya. Mitazamo kwenye maisha yako lazima leo ianze kuwa ni bora na ni ya thamani sana hapa duniani. Na hakika kuweza kuyaruhusu haya mambo, maisha yako yataanza kubadilika hadi we mwenyewe ushangae. Anza kujitia moyo leo, anza kusema hivi kwamba mimi ni mtu bora na wa thamani sana hapa duniani. Nitafanikiwa kuliko matarajio yangu, hata kama leo sina kitu, lakini kesho yangu inang'aa na nitakuwa bora kuliko jambo lolote au kuliko kitu chochote hapa duniani. Lakini anza kupambania maono yako, sema maono yangu lazima yatimie, na anza kuyashughulikia mara moja. Shughulikia ono moja baada ya jingine, na kupa uhakika maisha yako yatazidi kupanda thamani we hadi ushangae. Lakini kitu cha tatu, mtangulize Mungu kwa kila jambo, ili maisha yako yawe ya thamani, ili maisha yako yasishambuliwe na nguvu zinazokuletea ushawishi wa kufanya vitu vya ovyo hapa duniani. Lazima mtangulize Mungu. Ukimtanguliza Mungu, ina maana atatengeneza, atanyosha mapito yako, ili kila kokote utakakopita usiweze kujikwaa. Kumbuka hapa duniani kuna vitu vingi sana ambavyo vimejipanga kutuangusha, kuna vitu vingi sana vimejipanga kutuchepusha kwenye maono yetu, kuna vitu vingi vimejipanga kutuharibia ndoto zetu. Sasa usipokuwa na ulinzi wa Mungu, ni sawa unatembea kama kipofu, hauna msaada wote wala hauna fimbo yoyote umeishikilia. Nataka nikwambie hapa duniani lazima ifikie hatua ubadilike. Ifikie hatua uamue kubadilika kwa lazima. Ukianza kuishi maisha yale yale uliyoyazoea, hautoweza kufika mbali. Amua kuishi nje ya duara la furaha ya maisha yako. Inawezekana ulikuwa umezoea ni vitu vya kawaida, ni vitu ambavyo havikupi thamani. Ulivizoea na ukaona kuviachia nitakuwaje, nitafanyaje, nitaishije. Lakini leo ukianza kuachia vile vitu ulivyovizoea ambavyo vilikuwa vinakukwamisha kwenye maisha, vinakutesa kwenye maisha, basi utatangaza rasmi kwamba umefanikiwa na utafika mbali. Maisha yako nataka leo yaanze kuyaepuka haya mambo matatu. Kwanza, kujitamkia na kujinenea mabaya siku zote za maisha yako. Usiwe ni mtu ambaye unajihukumu, unajilaumu, unajinenea mabaya na mambo ya ovyo hapa duniani. Amua leo kusema mimi ni tajiri, mimi nitafanikiwa, mimi sitoteswa na mapenzi tena. Yale yaliyonitesa yatateseka yenyewe, kila kilichoniumiza kitaumia chenyewe, kila kilichonikwamisha kwenye maisha kitakwama chenyewe, ila mimi niko salama. Lakini cha pili, epuka kuwa ni mtu wa kuwalaumu watu wengine na kuwabebesha mizigo yako. Wewe umeumbika ukaja hapa duniani, umekuja mwenyewe na utaondoka mwenyewe. Amua leo kuwaachilia watu wote ambao wametesa maisha yako, awe ni ex wako, awe ni ndugu zako, awe ni watu wa karibu ambao walikuja ni kama ukaona ni wazuri, lakini wakaja wakabadilika. Hata kama wamebadilika, acha kuwabeba moyoni, Acha kuwalaumu, acha kuonekana kwamba wewe huwezi ukafanikiwa kwa ajili yako. Bado wewe una namna ya kusimama wewe kama wewe bila kuwa tegemezi kwa mtu yeyote. Lakini kitu cha tatu cha kuepuka haraka sana ni kusujudia matatizo na kuyaona kama ni chanzo cha kukufelisha. Lakini leo nataka nikwambie, kwa tatizo lolote ambalo limeshawahi kukumba kwenye maisha yako, ni somo la kujifunza ili uboreshe maisha yako, ili tatizo kama hilo lisije kutokea mbeleni. Mtu yeyote ambaye hajawahi kupitia tatizo, hajawahi kupitia changamoto, ina maana ana ufahamu mdogo sana kuhusu maisha. Pambana kupata matatizo hapa duniani ili ujifunze zaidi na mbeleni uwe salama zaidi. Lakini ukichelewa kupata matatizo, mwisho wa mwisho utakuja kuambulia pua, kwa sababu tatizo likitokea hauna mbinu ya kulisolve na imeshapita au imeshafika hatua kubwa sana kwenye maisha, utarudi chini na maisha yako yatazidi kufeli zaidi. Maisha yako yanahitaji kujifunza kila siku, na njia pekee ya kujifunza ni kukosea ili upate ujuzi na utaalamu wa kutatua matatizo. Nawapenda sana, naona mkifanikiwa, naona mkitatua matatizo makubwa, naona mkiyakwepa maumivu ya mapenzi, naona mkiyakwepa vile vitu vibaya sana ambavyo vimetawala maisha yenu, vikaangamiza maisha yenu na vikawaondoa kwenye focus ya mafanikio. Leo naona mkiwa tajiri, mkiwa mmefanikiwa, mkiwa mmefika mbali na mkiwa hamuumizwi na mapenzi tena. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, nataka ufike mbali, nataka uwe mtu bora na wa thamani kuwahi kutokea hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. I love you. Thank you for watching.